Shalom, shalom, shalom. Natumaini uko salama. Kuna jambo moja ambalo ninatamani ningependa nikushirikishe, jambo ambalo limeanza na swali dogo sana ambalo kuna mtu aliniuliza. Kuna grupu fulani nilikuwa nawafundisha, nilikutana nao mahali nikawafundisha kitu ambacho Roho Mtakatifu alikuwa amenisemesha niwape, na baada ya hapo mmoja wapo akanitumia swali. Aliponitumia hilo swali linahusu mahusiano. Aliponitumia hilo swali nilimjibu kwa kadiri ambayo ilimsatisfy. Baada ya hapo nikawa nimeachana naye, maisha yakaendelea as usual. Lakini jana nikiwa katika maombi, kuna jambo moja ambalo Roho Mtakatifu aliniwekea mzigo wa kuliombea. Sasa wakati naliombea hilo jambo, katikati ya maombi akaanza kunifundisha kitu ambacho kutoka saa 4 usiku mpaka saa 10 alfajiri. Vitu ambavyo amenifundisha nilijikuta nalia, nacheka, naguna, natabasamu. Yaani namwambia Roho Mtakatifu wow. Afu kuna vingine vinanichekesha, vingine vinaniliza. Yaani ni shagala bagala. Ila kama tutaenda pamoja kwa hiki ambacho Roho Mtakatifu amenipa niwaambie watu wake, ukikizingatia hakuna mahali utafanya makosa katika kuingia kwenye ndoa yako, au kama tayari ulishaingia kwenye ndoa unaweza ukatengeneza palipo na mapungufu bila kuhitaji counseling, bila kuhitaji mtu wa tatu. Ndoa ni nini? Ukienda ukagoogle kwenye AI, artificial intelligence, watakuletea tafsiri ya kwamba ndoa ni muungano wa hiari na wa kisheria au kidini kati ya mwanaume na mwanamke. Mara nyingi wameweka mabano hapo, kati ya mwanaume na mwanamke mara nyingi. Kwa nini wameweka mabano? Mimi na wewe hatujui, labda tutaona huko chini. Mara nyingi kuishi pamoja kama mume na mke kwa maisha yote ni muungano wa kihiari na wa kisheria au kidini kati ya mwanaume na mwanamke, mara nyingi kuishi pamoja kama mume na mke kwa maisha yote. Wanasema muungano wa kisheria kwa wakimaanisha Pale ambapo ndoa inafungwa kiserikali au kwa mkuu wa wilaya, kwamba ni mkataba unaotambuliwa na serikali. Alafu wanaposema muungano wa kidini wanamaanisha ndoa ambayo inafanyika kanisani kwa Wakristo ama kwa Waislamu, ile nika yao wanayofunga. Na wanaposema ushirika wa maisha, ushirika wa maisha wanamaanisha ni pale watu wawili wanapoamua kujitolea kushirikiana mali, upungufu na malezi ya watoto. Kuna watu hawaendi kanisani, hawaendi msikitini, hawaendi kwa mkuu wa wilaya, hawaendi kwa wazazi kutoleana mahari, lakini wameamua kuishi pamoja. Huyo ndio AI anatuambia maana ya ndoa, na anatuambia kwamba vilivyomo katika ndoa, yani vitu muhimu ambavyo vinatakiwa viwemo ili ndoa iwe ndoa ni haki, wajibu na ushirikiano katika ustawi wa familia. Kwa hiyo kila mwanandoa, mwanaume na mwanamke, ana haki fulani fulani ambazo anatakiwa azipate katika hiyo ndoa na ana wajibu fulani fulani ambao anatakiwa autimize katika hiyo ndoa, ingawa hawajaelezea hizo haki wala wajibu. Na wote kwa pamoja, au watu wawili wanaohusiana katika hiyo ndoa wanatakiwa kupata ushirikiano katika ustawi wa familia yao hiyo. Sasa katika wajibu ndio utakuta kuna mafundisho mengine yanafundishwa, mfano bagi party hizi, hii sasa naiongezea mimi jamani, haipo kwenye AI. Wanaume wanapewa bag party, wanawake kuna kitchen party, lugha za kisasa hizo, lakini zamani walikuwa wanaita jando na unyago. Hizi ni shule zinazofundisha wajibu na haki yako kama mwanandoa. Na lengo la ndoa ni nini? AI, artificial intelligence, anatuambia kwamba lengo la ndoa ni kwa ajili ya upendo, urafiki, uzazi na kusaidiana kati ya wenzi. Mambo muhimu katika ndoa: moja, hiari, kwamba ufunge ndoa bila kulazimishwa. Mbili, uaminifu, kwamba unatoa ahadi ya kuwa mwaminifu kwa mwenzako. Uaminifu upi? Sijui, hawajaelezea. Tatu, kudumu, kwamba wanandoa wanapooana wanakuwa na lengo la kuishi pamoja maisha yote. Sijui niendelee kwingine ama hemu ngoja kwanza hapa hapa napata maswali hapa. Kama vilivyomo katika ndoa ni haki, wajibu na ushirikiano kwa ajili ya ustawi wa familia. Ambaye upo katika ndoa unapata haki zako unazozistahili? Jiulize. Na wakati unajiuliza hilo swali kwamba je, napata haki zangu ninazostahili na zile ambazo nimeahidiwa, Wakati unajiuliza kuhusu haki, jiulize pia, nawajibika katika yale ambayo natakiwa kufanya, natakiwa kuwajibika, ninawajibika ipasavyo? Kwa sababu palipo na haki pana wajibu, palipo na wajibu pana haki. Unakosa jambo, unakosa kitu kutoka kwa mwenzako. Je, wewe unawajibika? Lakini pia inabidi mtu kujiuliza, ushirikiano katika ustawi wa familia upo? Kwa sababu hivi vitatu ndivyo vitu pekee vinavyoikamilisha ndoa. Na kama lengo la ndoa ni upendo, ni asilimia ngapi ya wanandoa wana upendo? Sijazungumzia kutamaniana, upendo kwa maana ya upendo. Kama lengo la ndoa ni urafiki, jiulize mwenzi wako ni rafiki yako? Kama lengo la ndoa ni uzazi na kusaidiana katika malezi ya wenzi, kuna kusaidiana kulea watoto wenu? Mna watoto? Mna uzazi? Mna uzao? Na kama ndoa, kwenye ndoa ili uoe ama uolewe, kunatakiwa kuwa na hiari. Kuna chochote ambacho kilikulazimisha kuingia kwenye hiyo ndoa? Labda wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, labda kwa sababu mlipeana ujauzito, ila hukuwa na mpango na huyo mtu, kulikuwa na hiari ama kulikuwa na indirect force. Kama kitu muhimu katika ndoa ni uaminifu. Oh. Na alikupa ahadi kwamba atakuwa mwaminifu kwako. What is going on now? Nini kinaendelea? Ama kaka, umefikia mahali unasema, ah, wanawake wa siku hizi lazima na wao wanajifanya kwamba eti lazima wawe na mafiga matatu. Dada, unajiuliza ama umefikia mahali unasema, ah, wanaume ndio hulka yao bwana. Kama mliahidiana uaminifu, kama mliahidiana kudumu, kuishi pamoja maisha yote, sasa inakuwaje? Jiulize, inakuwaje sasa hivi ukimwona tu unajisikia kutapika? Kuitafuta tu maana ya ndoa kumenipa maswali mengi sana. AI, Artificial Intelligence, amenipa maswali mengi sana. Lakini pia tukienda Wikipedia, Wikipedia anatuambia ndoa ni muungano kati ya watu wawili au zaidi unaokubaliwa na kuheshimiwa na jamii. Ni tukio la kuanzisha na tukio la kuanzisha ndoa linaitwa harusi. Na kabla ya ndoa kuna kipindi cha uchumba, yaani watu wanachunguzana tabia na kujifunza au kujuana zaidi baina yao. Kama watu wanaohusika wakikomesha ndoa yao kisheria, hali hii inaitwa talaka. Huyo ni Wikipedia. Na anatuambia kwamba tamaduni za nchi nyingi, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja inalenga ustawi wao na uzazi wa watoto katika familia. Ila katika nchi za Kiislamu na Afrika kuna ndoa za mitala ama upali, yaani mwanaume mmoja na wanawake zaidi ya mmoja. Ingawa kuna maeneo machache, mfano Afrika ya Kusini, hii naiongezea mimi, kuna mahali nilikuta mwanamke mmoja na wanaume zaidi ya mmoja. Wikipedia anatuambia kwamba Wakristo ndoa kwao haiwezi kuvunjwa kwa talaka kutokana na kauli ya Yesu, Mungu alichokiunganisha binadamu asikitenganishe. Marko 10 mstari wa 9 na kuongezea na Mathayo 5 mstari wa 31 na 32. Wikipedia pia anazungumzia kuhusu ndoa ya jinsia moja, ambapo anasema kwamba tangu mwaka 2000 zinaongezeka na kuruhusiwa, na takwimu zinaonyesha kwamba katika ndoa za jinsia moja uaminifu wa moyoni na wa mwilini ni mdogo kuliko katika ndoa za jinsia mbili. Hapa napo kwenye Wikipedia nimepata maswali. Nikajiuliza, sasa sijui na wewe utajiuliza. Kabla ya ndoa kuna kipindi cha uchumba ambacho kipindi hiki lengo ni kuchunguzana tabia na kujifunza au kujuana zaidi baina yao. Najiuliza kama asilimia kubwa ya watu walioko kwenye ndoa wanaishi maisha ya kupeana migongo, ingawa nje unaweza usijue, lakini ndani wanajua wenyewe wanavyoishi. Najiuliza hiki kipindi cha uchumba walikuwa wanachunguzana nini? Walikuwa wanajifunza nini? Ni maswali tu ambayo yamenifanya kwa kile ambacho nilikuwa nafundishwa jana, baada ya kuja kuanza kutafuta maana ya ndoa kwenye wataalamu wa lugha wanasemaje, nimejikuta najiuliza. Na hizi unyago, jando, kwa Kiingereza bag party, kitchen party, zinasaidia nini na talaka zinazidi? Zinasaidia nini na talaka zinazidi? Kama sisi Wakristo ndoa kwetu haiwezi kuvunjwa kwa talaka kutokana na kauli ya Yesu ambaye tunamfuata. Mbona ndoa nyingi zishavunjika ingawa huko nje hatujui kwamba ndoa zimevunjika? Na mbona wengine wanaenda mahakamani na wanapewa talaka? Nini kimetokea na nini kifanyike? Hii ilikuwa ni mwanzo tu. Nimeanza tu kukuelezea maana ya ndoa leo, lakini Kuanzia kesho sasa nitakupa kile ambacho nimepewa na Roho Mtakatifu. Uwe na usiku mwema.